Watu wengine hata kama Yesu mwenyewe angekuwepo wasingeupata msaada, kwa sababu uwepo wa Yesu ni jambo la kwanza, kukubali msaada wake ni jambo la pili. Msalabani Yesu amesulubiwa, kuna mwizi mmoja mkono wa kushoto na kuna mwizi mwingine mkono wa kulia ambaye amesulubiwa na Yesu. Mwizi yule afanye afanyavyo, atakufa tu, si yuko msalabani? Kwani ana hasara gani kusema anampokea Yesu? Kwa sababu hata kama asipompokea Yesu si atakufa tu. Ana hasara gani? Nataka ujiulize, mwizi mmoja yuko tayari ameshasulubiwa na wakienda msalabani hawatokagi hai. Huyu mwizi wa mkono wa kushoto anamwambia, wewe kichaa kabisa. Wewe si ulikuwa unaponya watu, si ujiponye mwenyewe? Yesu amekaa kimya, lakini yule mwizi anamkemea mwizi mwenzake. Anamwambia, wewe, mimi na wewe si ni vibaka, tumekamata tunanyang'anya watu, lakini huyu mtu wa katikati yetu hapa yeye hajafanya kitu. Anasema ishia zako hapa, huyu angekuwa mwana wa Mungu si angejiokoa, mbona amesulubiwa kama sisi? Pamoja na kwamba yuko kufani, lakini hajapata neema ya kuona neema, hajaona neema. Inatupa mfano kwamba wanakuwepo wawili ambapo Kristo amewatokea kwa usawa, mmoja mambo yamefumbwa, macho yamefumbwa, na mwingine macho yamefunguliwa. Wako wote wawili, mmoja kushoto, mmoja kulia, wote wana status moja, wote wanasulubiwa, wote ni wezi, wote Yesu yuko katikati nao. Umbali kutoka wa kushoto ni sawa, umbali kutoka hapa wa sawa, na wote wanatukana. Tofauti iliyopo kwamba mmoja macho yamefumbwa asiweze kutambua. Unaletewa msaada na Mungu kabisa, chukua msaada huu hapa na Mungu, chukua msaada huu, huwezi kuuona. Mimi nilikuwa nawaambia wakati fulani, wakati tulikuwa wachache sana miaka ile ya zamani, miaka kama 25 hivi, 26, nawaambia kuna wakati itakuwa ni ngumu kuonana. Tuzungumzeni sasa hivi, kama una neno sema. Mtu hawezi kuona. Msaada ukiwa karibu na wewe huwa unafumbwa macho usiuone. Mpaka msaada ukiwa mbali ndio unagundua, ningalimwambia. Hata leo wewe ambao umekuja hapa, lakini huyu mimi naweza kuwa niko naye kila siku, hakuna anachoniambia. Amenizoea, ameniona wa kawaida, anajua si tuko naye siku zote, hakuna anachofanya. Lakini kuna mwingine anakuja ana kiu, anasema mimi nikigusa tu pindo la vazi yake nitapona. Anasema mimi nikigusa tu pindo la vazi yake nitapona. Kulikuwa na afisa wa polisi, alikuwa ni inspector, anaitwa Mshinde. Huyo inspector alikuwa hajaokoka miaka ya nyuma kama 15 iliyopita. Alikuwa ameugua, hawezi kutembea, amekuwa kilema. Kule kwa waganga akasema mimi nipelekeni kwa Askofu Gwajima, nikifika tu, nikimuona tu mimi natembea. Anawaambia hivyo, mimi nikimuona tu, akinishika tu natembea. Kwa hiyo akabebwa akaletwa hapa na gari la polisi. Anasema sitaki kuongea na yeyote, nataka tuniongee na Askofu Gwajima, nikimuona tu natembea. Wanamuuliza unamfahamu kwa sura? Simfahamu, ila nikimuona nilikuwa mimi sipo. Wakanipigia simu kwamba bwana, kuna mtu mmoja ambaye anasema akikuona tu anatembea. Mimi sinafahamu, lakini hataki aongee na mtu yoyote. Nikamwambia Max, Max alikuwepo hapa, Pastor Max. Pastor Max, wewe nenda ofisini, mwambie wewe ndio Gwajima. Mwambie wewe ndio Gwajima. Akaenda ofisini, akabebwa huyu Gwajima. Akasema wewe ndio Gwajima? Hebu nishike tu. Alipomgusa tu hivi, kasimama katembea. Kasimama katembea, amekuwa hai zaidi ya miaka 5. Anafanya kazi ya polisi. Alikuja kuitwa na Bwana baadaye kwa magonjwa mengine, lakini kasimama akatembea. Kwa nini unafikiri? Moyo wake amejiandaa. Anasema mimi nikimwona tu, nikimwona tunatembea. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Unaona? Yesu alikuwa na kina nani? Alikuwa na kina nani? Wanafunzi wake. Na kuona uone tofauti. Kati ya wanafunzi hawa alikuwepo Yairo. Yairo alikuwa anataka ampate Yesu, amwambie kwamba binti yangu anaumwa, yuko kwenye hali ya kufa, twende ukamponye.
Lakini kuna mwanamke mwingine hapo hapo, yeye anasema sihitaji kuongea naye. Mimi nataka niguse tu pindo la vazi yake, napona. Yairo anasema nahitaji niongee naye. Nahitaji tukae, tuongee, tuzungumze, man to man talk. Yule mama ametoka nyumbani, yeye anasema mimi nimechoka hii shida. Anasema moyoni mwake, mimi nikigusa tu pindo la vazi yake nitapona. Nimechoka kwa matibabu ya uongo wa madaktari. Mara kunywa hiki, mara kunywa kile, mara fanya hivi, mimi nikimgusa tu nitapona. Sasa soma Biblia utaiona, wakati Yairo anahangaika hangaika, yule mama akapenya pole pole katikati ya watu, na wanafunzi wapo, na wanafunzi wanamgusa, ila nguvu za Mungu hawazipati. Nini? Wamemzoea. Unanielewa eh? Wanafunzi wanamgusa, wako na hivi Yesu, lakini kawaida tu, ni mguso wa kawaida, wamezoea. Mazoea yanaziondoa nguvu za Mungu. Ukitaka ubarikiwe, muone mtumishi wa Mungu ni mpya kila siku. Akikwambia jambo, ona Mungu ameniambia, na lifanye kana kwamba utafanya tena. Sijui kama kuna mtu anielewa. Mimi huwa nawaangalia watu wengine, nasikia huzuni kubwa sana. Nasikia huyu atabaki kama alivyo maisha yake yote, na hana mtu wa kumsaidia. Sasa wengine wanamgusa gusa hivi Yesu. Sasa yule mwanamke akaja. Alipokuja, Yairo na yeye yupo, ni kiongozi, anasubiri niongee naye. Mwanamke akapenya katikati ya watu, akagusa pindo la vazi. Alipogusa hivi, ule mguso wa yule mwanamke ukazinyofoa nguvu za Mungu ndani ya Yesu. Yesu hajaziachia, zimeshatoka. Yaani Yesu hajasema na kuombea nguvu, akasikia fyu. Yesu akasema, jamani, kuna kitu kimenitoka. Kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wakamwambia hivi, mwalimu, unawezaje kusema kuna mtu amenigusa? Tangu tunatokea makutano wameshonana na wewe hivi. Yaani kuna watu wanakugusa tu, wanakugusa tu, unaweza kusemaje? Yesu akasema mguso ule sio wa mazoea, ni mguso wa tofauti. Kuna mwanamke amenigusa kwa mguso wa imani. Yesu akiwa anaangalia angalia hivi, yule mwanamke anajua kuna mawasiliano yamefanyika, mawasiliano kati ya aliyeguswa na aliyegusa, maana nguvu za Mungu zimenitoka. Yesu alipoona hivyo, yule mwanamke akamwambia, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Yesu akamwambia, umesamehewa dhambi zako, umeponywa ugonjwa wako. Yesu akamwambia, umeponywa ugonjwa wako. Baada ya muda sasa, Yairo na yeye anakuja, mzee, mzee, binti yangu ni mgonjwa, nilikuwa nataka ukamwombee. Wakati anaelezea hivyo, watu wengine wakaja, Yairo, ulipoondoka nyumbani binti yako alikuwa na mgonjwa, hali ilikuwa ni ugonjwa, ulipoondoka imezidi, alishafariki. Usimsumbue mwalimu. Yaani kule kusubiri subiri mpaka uongee naye, wewe ulikuwa unasubiri mpaka uongee naye na hali ya binti inaendelea, alishafariki, ilishakata network. Mwenzako mwanamke hakusubiri maongezi, alikuwa anataka mimi nahitaji kuguswa na Mungu. Mimi haoni mtu, anaona nikigusa nitapona. Naagiza kuanzia leo macho yako yafunguliwe, akili yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Narudia tena, si kama naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa, macho yako yafunguliwe. Narudia, macho yako yafunguliwe. Narudia, macho yako yafunguliwe. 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 Kwa kuna mtu mwingine uko hapa lakini ulibaki pahali. Pako mahali upo ambako umebaki. Papo, papo, for sure kabisa. Papo, papo.